Moto huo uliibuka majira saa 6 mchana, huku ikidaiwa kuwa chanzo cha moto huo ni hitilafu ya umeme kutoka katika banda linalodaiwa kuwa chanzo cha kuunganisha umeme kuelekea katika mabanda zaidi ya 300 yaliyopo katika eneo hilo. Hata hivyo, baadhi ya wenye vibanda ambao wameathirika na moto huo wamepinga kuwapo kwa hitilafu ya umeme na kuhusisha tukio hilo na hujuma wanaodai inafanywa na wenzao ambao wanapinga kwenda eneo hilo na kutaka kubaki kando ya barabara.
Kuna uwezekano ule anayetusambazia umeme sio chanzo. Sio chanzo kwa sababu gani? Hajaanza kutusambazia umeme mheshimiwa, tuna miaka hii tunatumia umeme ili soko la Koka. Uongo kweli? Hatujawahi kupata shoti ya umeme hata siku hii. Mimi napika chips pale, ningepata shoti ya umeme kwa moto. Tuko makini sana. Wale wanatufanyia figisu kwa sababu hawataki kuhamia huku, na wakihamia huku tutafanya biashara. Mheshimiwa aliangalia ili wale wahamishwe hata kwa mitutu waje huku, kama hawataki waende Buza.
Lakini mabanda 60 ndio yameteketea na tumeokoa mabanda zaidi ya 200 na kitu. Kwa kifupi, zoezi lilienda vizuri, tukalimaliza vizuri, na tunashukuru mkuu wa wilaya yuko hapa na kututia joto sisi wa watu wake wa kazi, lakini moto tuliuzima vizuri sana na haukuleta madhara kwa binadamu, ni mali tu ambazo zimeteketea.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe ambaye alifika eneo hilo amesema jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi watafanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha moto huo, huku akitoa siku 3 kwa wafanyabiashara wanaokaidi kwenda eneo hilo kuondoka kwa hiari eneo la barabarani kabla hatua nyingine za kisheria hazijachukuliwa.
Sisi tutaendelea kuwalinda. Mwenyekiti wa machinga wilaya Kinondoni mmemsikia amezungumza hapa. Wale wa Mwenge pale nawapa siku 3. Nawapa siku 3. Tuelewane. Tunawapa siku ngapi? 3.
Wakati huo huo, Gondwe ametoa siku 7 kuondoka kwa machinga katika eneo la Kunduchi Mbuyuni ambao wamevamia eneo la kanisa na kufanya biashara pamoja na kujenga mabanda na hivyo kusababisha shughuli za kanisa hilo la Orthodox zikiwemo za ibada kutofanyika.
Lakini hawakujiweka wenyewe, na taarifa tulizonazo ni kwamba hapa kuna muhasibu wa wafanyabiashara. Kwa hiyo maana yake wanatozwa pesa, wanalipa ushuru kila siku hapa, na hata kupimiwa vibanda vinani viwanja wamepimiwa kwa hela. Kwa hiyo sio kama wamejileta, wameletwa na watu, na mtu ambaye anahusika ni viongozi wa wafanyabiashara kama kina Kidume wakishirikiana na diwani na wengine.
Sasa na sisi tusilazimishe kugombana na serikali pasipokuwa na msingi wa aina yoyote. Kama eneo la Kisanga limepatikana, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, na wamachinga wenyewe wamekubaliana nalo lile eneo, kwa hakuna haja kuendelea kubaki hapa.
Nimekuja kama mkuu wa wilaya, kama mzazi, kusisitiza yale ambayo tulianza nayo kwamba tusiingilie maeneo ya taasisi za dini. Ile ni imani na imani huwa haichezewi. Leo wameshindwa kusali asubuhi, si jambo jema kabisa.